Matters now, and a church in Tanzania founded by a Kenyan is the talk of the town. This specific church organizes services in which deaf do praise and worship. Despite the restrictions the leaders have faced, this church is the first of its kind in that country. KTN News reporter Zinzi Kibiku tells us more.
This is neither your ordinary church of flamboyant praise and worship, nor the powerful voice of the preacher talking to the mass. Pastor Daniel Sirigori from Kenya founded the Emmanuel Church for the Deaf. His goal? To spread the gospel beyond physical barriers.
Baada ya kuona mimi ni mchungaji afu nimetokea Kenya, kwa wakawa na hamu, wanatamani ya kutaka na wao wawe na kitu kama hiki.
This is a church for the hearing impaired. The entire worship is in sign language.
Kwa mara ya kwanza kabisa watu ambao wanasikia walikataa kabisa kusikia kanisa la viziwi na kanisa lao, kwa sababu walisema sisi tunaabudu miungu mingine, tunaabudu mapepo. Kwa hiyo tunachohitaji wao waje watuombee ili tusikie. Kwa hii ni changamoto ambayo nilipambana nayo, nilipambana mpaka baadaye wakaelewa kwamba kweli hawa watu hawana mapepo.
Praise and worship is underway. The audience cannot hear the drum beats, so why play them?
Kiakili, kwa masikio ya kawaida, kwa namna wewe unavyosikia na mimi ninavyosikia na wao ni tofauti kabisa. Yeye anachosikia pale ni ule mdundo tu, boom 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 peke yake, ilimsaidie tu kupiga step basi.
Maria is one of the church members who have found a belonging here.
Hapa anasema kuwa kanisa alilokuwa akisali hapo mwanzo hakuwa anaelewa, aliishia tu kusinzia na hakuwa akifuatilia mafundisho.
Trends have shown the deaf in Tanzania are a marginalized community. However, this church has decided to stand on the other side of the fence, giving the deaf people an opportunity to be a congregation, worshiping God without bias or discrimination.